Wengine pale wamevunjiwa nyumba zao, wamepewa zile nyumba ndo kama fidia. Sasa mtu huyo anakaa kwenye nyumba yake mwenyewe, yeye ndo landlord, wala kodi hakulipi wewe kwenye kwa shirika. Wewe shirika, uwezo huo na ubavu huo wakaenda kumwambia hama hapa, umeutoa wapi? Government asema jibu la swala lenu ndo hilo, kwamba naona kwa kutumia lugha za mitaani shirika limekwenda mchomo bwana.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Shirika la Nyumba Zanzibar ZHC limefanya makosa kuwataka wananchi wa majengo ya Kikwajuni kuhama kabla ya nyumba kuvunjwa kupisha uwekezaji wakati nyumba hizo sio mali yao. Hayo yameelezwa na baadhi ya wananchi akiwemo mtoto wa rais wa kwanza wa Zanzibar Balozi Ali Karume.
Nyumba za Kilimani, nyumba za Michenzani na hususan nyumba za Kikwajuni si mali ya shirika la nyumba. Nataka huyo mwenye kuhusika nisikie haya ninasema. Nyumba za Kikwajuni sio mali ya shirika la nyumba. Mkurugenzi, naomba usikilize. Nyinyi waheshimiwa huko mnaongoza hicho chombo kinaitwa au taasisi au idara, muite mpendavyo, nyinyi ni wakala tu. Kule Marekani wenyewe mnaitwa real estate agents. Mnafanya kazi mbili, ya real estate agency na real estate management. Hizi nyumba ni za serikali na zimo katika balance sheet ya serikali kule hazina, na zinasimamiwa na nani? Waziri wa fedha. Lakini waziri wa fedha naye ana bosi wake. Kikatiba na sheria, amri zile zote zinabidi zitoke kwa waziri wa fedha ambaye ndo custodian wa mali zetu sisi wananchi wa nchi hii, kwamba hichi kitendo kilichofanywa ni kwamba kuna mtu anafanya mambo ya utundu kutaka kutuvurugia hali yetu ya amani na utulivu. Maana hali ya amani na utulivu sio tunakaa tunakurupuka tu tunadanganya watu huko kwamba tunafanya kazi ya amani na utulivu, tunataka hali ya amani na utulivu. Ikiwa mtu mmoja tu katika kaumu yetu hapati usingizi kwa sababu kenda kakorofishwa na ile tunaita system, basi huyo ana haki ya kulalamika kwamba mimi naishi katika nchi, yani yeye atakuwa naye anaweza kudai kwamba anaishi katika nchi ambayo haina hali ya amani na utulivu. Kitendo hichi ni kitendo kilichokusudia kutuvurugia hali yetu ya amani na utulivu, kwa sababu hakikufuata sheria.
Naye mbunge wa zamani wa Kikwajuni Bwana Parmukh Singh Hugan amesema kuvunjwa nyumba hizo kunafuta historia kati ya Ujerumani na Zanzibar kwa sababu wao ndio waliojenga baada ya mapinduzi.
Hata wenyewe Wajerumani wanalifahamu lile sehemu, kwa sababu hivi mwaka jana alikuja waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani na ndio ilifanya documentary moja kuzungumzia majengo yale. Kwa hivyo pale pana historia na siasa. Nafikiria kama huko uwezekano, basi ile jambo wakafanya maboresho na kukarabati yale majengo ili baadaye iwe historia ya ng'ambo. Sasa hivi tuna historia ya Stone Town, baadaye ile inaweza kugeuka historia ya ng'ambo, na nafikiria tungehusisha hata waziri wa mambo nchi za nje ambaye yeye ni mkazi wa Kikwajuni asili yake. Kwa hivyo nafikiri hata yeye akitia mkono anaweza kuwahamasisha Wajerumani hao ili ile sehemu kama inawezekana tukainusuru ikawa ndo labda ni sehemu ya kivutio cha utalii ya kisiasa na kihistoria ya Zanzibar.
Mwenyekiti wa kamati ya kufuatilia mgogoro huo Bwana Jaa Ame Rajab wameanza vikao vya kukutana na viongozi wa serikali.
Kwa tangazo la serikali ya awamu ya kwanza ya marehemu Mzee Abedi Amani Karume ni mmoja wa watu hao.
Sasa katika zilzala hii iliyoingia jana, tuliitwa ofisini kwa mkuu wa wilaya tukapewa maelekezo na ikaundwa kamati. Mimi nikachaguliwa mwenyekiti wa kamati na katibu wangu akachaguliwa kijana mmoja anaitwa Happy Limi na halmashauri ya watu watano. Tukapewa maelekezo na mheshimiwa mkuu wa wilaya, na kwa bahati nzuri nilipofikia kule tuliondoka saa 11:30. Ilipofika saa 12:30 nikapigwa simu na shehe kwamba kuna maelekezo ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anasema nini? Jana alikuwa ahudhurie kikao kile, lakini kwa bahati mbaya alipata dharura, alikuwa kiongozi nafikiri na makamu wa pili wa rais, akupata kuja. Sasa leo katualika kikao saa 6 mchana, ile kamati ile iende kwa mkuu wa mkoa ili tulizungumze hili, tupange mikakati namna gani ya kulipatia ufumbuzi wake na kuja kwa wananchi ili tuambie kitu gani kilichopata sasa hivi. Mambo ya msingi ni haki itendeke, kwa sababu hao waliopata nyumba hizi kwa tangazo la serikali awamu ya kwanza ya Mzee Karume wamepata kihalali, kwa sababu tangazo la serikali ni tangazo ni halali. Kwa mfano, alipoingia madarakani Dr. Hussein alikuta wazee wanapata pensheni ya shilingi 20,000. Akatoa tangazo kwamba wazee wapewe 50,000. Sasa ile ni sheria. Kwa hiyo tangazo lilotolewa na kiongozi wa nchi ni sheria. Kwa hiyo hawa watu waliokuwa nyumba hizi wanazimiliki kihalali, lakini kuna njama zimefanyika, njama ambazo mimi nimemweleza mkuu wa wilaya na leo nitamweleza mkuu wa mkoa.
Upande wa chama cha ACT Wazalendo kimesema uamuzi huo unakwenda kinyume na malengo ya rais wa kwanza Abeid Amani Karume ya kuwapatia makazi bora wananchi.
ACT Wazalendo tunajiuliza kitendo cha kuhamisha wananchi kwenye makazi ambayo yamejengwa na serikali ya awamu ya kwanza mara tu baada ya mapinduzi bila kuwaeleza hatima na mustakabali wao utakuwa vipi baada kinachoitwa uwekezaji kukamilika, na pia kuwapa makazi mbadala ya bei nafuu katika kipindi hicho cha uwekezaji. Kuna lengo gani kama si usaliti dhamira ya Mzee Karume ya kuwasaidia wananchi maskini kumudu gharama za makazi kwa bei nafuu? ACT Wazalendo tunaamini pasipo na shaka yoyote kwamba mradi huu unaoitwa uwekezaji kwenye eneo ziliopo nyumba za maendeleo za Kikwajuni una lengo na dhamira ya kuwanufaisha wengine na sio wananchi mnyonge na maskini ambaye anaandaliwa makazi na serikali ya awamu ya kwanza ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Tunaamini kwamba kuhamishwa huko wananchi wa Kikwajuni ni sababu inajulikana nyingine la kuhamisha wananchi hawa kwa kupitia eneo la kupewa anayeitwa mwekezaji baada ya kushirikiana na baada ya kushindikana jaribio kama hilo katika eneo la nyumba za maendeleo kule Kilimani. Hivyo basi, ACT Wazalendo inataka serikali ya awamu ya 4 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunaitaka serikali kuacha kuwadhalilisha wananchi hao maskini ambao wanaendesha maisha yao kwa kutegemea nyumba hizo na maendeleo za maendeleo zilizojengwa na jasho lao kwa kodi kwa manufaa yao wenyewe. Tunaitaka serikali iwape fidia ya usumbufu wananchi hawa wanaotumia nyumba hizi za Kikwajuni ambao wanataka kuhamishwa. Ya tatu, tunaitaka serikali iwape wananchi hao wanaoishi nyumba za Kikwajuni uhakikisho wa maandishi na makubaliano maalum kwa kurudi katika nyumba hizo baada ya kumiliki ujenzi mpya kupitia hao wanaoitwa wawekezaji. Nataka serikali iwapatie wananchi hawa nyumba mbadala ya kuishi kwa kima kile kile cha kodi walizolipa sasa kwa kipindi chote kuanzia walipohama hadi pale Wanaporudi ujenzi mpya na kukamilika na kurejesha katika nyumba hizo zinazojengwa.
Nyumba za magorofa Kikwajuni zilijengwa baada ya mapinduzi kama msaada wa kuwapatia makazi bora wananchi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.